Wametua ndege, nimetua na mimi, bora niwe bwege, ila nikuchume mimi, nikupandishe ndege, ukatambe Uarabuni, nikuvishe tenge unukie marashi ya Zanzibari. Figa yako namba 8, ulivyo mzuri mwana wane, utasababisha nipigane, nirushe ngumi kavandame.
Burudani bana ni lugha ambayo wote tumeichagua na kila mtu ana wasanii ambao anawapenda. Kuna mwingine anampenda RAYVANNY, kuna mwingine Harmonize, kuna mwingine Diamond, mwingine Alikiba, mwingine yeyote. Kila mtu ana msanii wake pendwa, lakini ushawahi kukutana na mtu ambaye anaimba same way, exactly way na msanii ambaye unamkubali? Mimi nimekutana na Destan, yeye anaimba kama RAYVANNY. I don't know, sijui niseme nani anaimba kama mwenzake, lakini kwa sababu nilianza kumsikia RAYVANNY, wacha niseme yeye anaimba kama RAYVANNY. So karibu sana, leo niko na Destan ambaye yeye anaimba kabisa kama RAYVANNY. So nataka tupige naye story, why this? Kwa nini yeye ni msanii anatafuta tobo, anapita njia za mtu ambaye ametangulia? Ni lini ilibadilika? Niko naye hapa, karibu sana. Hey, you good?
Asante. Yeah, niko free.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Kuongea kumbe unaongea kama Destan, ila kuimba ndo kama RAYVANNY.
Hamna, si ndo yaani ndo nilivyo.
Ndo ulivyo.
Eh.
Wewe okay, labda swali langu litakuwa liko tofauti na ambavyo linatakiwa liulizwe. Unakuwa comfortable mtu akikwambia unaimba kama RAYVANNY?
Kuna muda inanigusa, kuna muda inanifanya nifikirie sana, kuna muda inanifanya nijione ni best.
Ah, okay.
Yes.
Wewe na RAYVANNY nani anaimba kama mwenzake?
Siwezi kusema sana, nitakuwa mnafiki eti kwamba labda yeye ananiiga mimi au mimi namuiga yeye. Hamna, ila kila mtu ana kipawa kile ambacho Mungu amempa anaimba.
Ni kwamba game lilikuwa tough sana, ikafika time ukaona nijitafute kwa mtu ambaye ametoboa ili na mimi nipite kwenye nyayo zake.
Hamna. Yaani hizi zinazopita hizi sio nyayo zake.
Yeah.
Ila ni njia zangu binafsi. Ila sema tu watu wanavyosikia wanaona kama kuna tonic, vitu vinafanana, huwa vitu vinafanana mara chache, sio mara nyingi. Ndio maana wapo watu wengi wanaofanana naye.
Okay.
Eh.
Wewe ukijisikia unaona unaimba kama RAYVANNY?
Hamna, mimi najisikia kama mimi.
Acha basi.
Sure.
Kile nilichokisikia ndo hicho unasema wewe unaimba kama wewe?
Kweli, si ndo mimi ndo yule, si unanisikia kabisa naimba, fresh tu.
Yeah. Ni nani mtu wa kwanza kukwambia wewe unaimba kama RAYVANNY?
Kila mtu akisikia anasema unaimba kama RAYVANNY.
But you don't feel okay wakikwambia hivyo.
Sijisikii fresh kwa sababu kwa nini kama RAYVANNY wakati mimi na sauti yangu mimi, yani kipimo cha sauti yangu ni kingine, RAYVANNY watu wasikize tu vizuri watajua tofauti yangu na RAYVANNY.
Unahisi wewe na RAYVANNY tofauti yenu ni nini?
Hapo kwenye sauti, uandishi, kila mtu ana talenti yake.
Okay.
Eh.
Mtu wa kwanza kukwambia wewe una sound kama RAYVANNY ni nani?
Sikumbuki ni mtu gani wa kwanza, lakini ukifika kila sehemu comment ni hiyo, unaimba kama RAYVANNY sijui nini.
Mbona sasa hivi kwenye interview unajidai kama upendi, wakati mimi tangu naambiwa tunapiga story nilikuona unafurahia and you proud of it.
Nimesema hivi kuna wakati na feel good kwamba naona fresh tu kwamba mimi unajua kulinganishwa na mtu ambaye amefanikiwa ina ugumu, lakini pia ina wepesi kwamba mimi hawanilinganishi na underground. Okay, it's good. Kwa sababu mtu akisikia mistari yangu, mtu akisikia uimbaji wangu talented, hawezi kuona kwamba sasa huyu mtu ndo anajitafuta ndo anaanza leo.
Anaona una kitu.
No. Kwa sababu mimi nyimbo zangu kiziachia hapo sijisifii. Unaweza kujua sasa hapa bwana mkubwa ametoa ngoma nyingine.
RAYVANNY. Ni ngoma gani ambayo wewe mwenyewe ukiisikia ya RAYVANNY unajihisi kama ni wewe? Yaani unasema huyu mbona kama mimi huyu? Kumbe ni RAYVANNY.
Ngoma nyingi sana, yani ngoma nyingi, yani
Kwa mfano?
zipo nyingi sana, yani ni nyingi sana.
Nipe moja tu ya mfano, alafu nipe acapella.
Mfano nyimbo gani? RAYVANNY ana nyimbo nyingi kali. Sasa nikizisikia zote, yani zote nikizisikia mimi da zinanikosha.
Yaani nataka ile ambayo wewe mwenyewe ukisikia unasema huyu mbona kama mimi, lakini ni RAYVANNY.
Nikisikiza naogopa.
Em nipe ile kionjo tu.
Kionjo pia kidogo. Inanikosha sana.
Asa imba.
Shusha key. Piga kisi tofauti sana ni mzee.
Bro, au ni RAYVANNY wa studio, so alive.
Anapiga key tofauti.
Okay, nipe a cappella bila guitar. It seems like we don't use guitar today.
Mapenzi chenga yakikupiga unasalenda. Ah, wengi wakipendwa wanasahau kuna kutendwa. Ah, mapenzi chenga yakikupiga unasalenda. Ah, wengi wakipendwa wanasahau kuna kutendwa. Ah, wapi mkandarasi wa moyo, ukuta wa mapenzi unabomoka. Kinachoponza wengi ni moyo, wanakalia kutikavu wanadondoka. Wapi mkandarasi wa moyo, ukuta wa mapenzi unabomoka. Kinachoponza wengi ni moyo, wanakalia kutikavu wanadondoka. Unajisifu umempata, kumbe alomwacha anamfata. Anachotaka nakipata, wanasema wala na taraka. Unajisifu umempata, kumbe alomwacha anamfata. Anafata dididididi, kamaliza.
Bro. Bro. Are you sure? You don't listen to him like I wanna be like RAYVANNY.
Kweli. Hamna swala, mimi naimba kawaida, sipati tabu.
Wait, hawa hawajasikia ile ambayo nimeisikia imepita kwa producer sijui. Yo bro, you sound exactly like RAYVANNY. Why?
Sasa hapo tena hivyo ni vyombo, nini, mziki, yani utamu ukizidi ndio unaona.
Wait, ngoma moja mbili tunasema okay, lakini nimesikia ngoma zako kama sita. Zote zina sound same way kama Chui. Alafu kuna moja umeniua, umepiga sauti ya tiger. Eh, nikashtuka.
Eh, mimi ni tiger mwanangu.
Sasa si ndo yale yale ndo Chui?
Hamna, tiger ni aina ya chui lakini mkubwa.
We baba wewe, usifanye hivi.
Hata ukienda kusoma kwenye vitabu vya wanyama, tiger ni mkubwa kwa chui, kiumbo, kwa kila kitu.
Wait. Ushawahi kukutana na RAYVANNY?
Sijawahi.
Hamjawahi kuwasiliana kwa namna yoyote?
Zipo mara chache kwa tofauti tu fulani basi.
Ambazo zilikuwaje?
Zilikuwepo tu, kuna mistake zilitokea huko mitandaoni. Basi.
Sasa ndo nataka nizijue kwa sababu mimi najua RAYVANNY na brand yake atakagi mchezo kabisa. Ndio maana nataka kujua yani kama aliwahi kama yeye reaction yake ilikuwaje? Yani alikwambia acha, alikwambia kitu kizuri. Yani nataka kujua reaction yake mwenyewe ilikuwaje.
Of course, sijui sana siwezi kumsemea kwamba alijisikiaje au aliamuaje, lakini kuna vitu tu vilitokea.
It's okay hivi sema.
No, sio kweli manake jamaa mkali yule.
RAYVANNY mkali.
Si, muonage action zake yule jamaa.
Nataka nijue yani experience yako ya hiyo na RAYVANNY.
Ray bana ni brother, ana roho nzuri, roho safi. Niambia tupambana basi.
Mpaka kuna story nyingi sana ambazo unazificha ficha behind.
Hamna, yani sina tofauti naye yoyote yani. Yani kwanza mimi namuelewa sana.
Wewe umeanza kuimba lini?
Way back tangia niko skuli.
Hiyo ni mwaka gani tunaposema way back? Kwa sababu nikikuona kama mdogo hivi au ni mwili wa Wizkid?
Mwili wa Wizkid afu tumemaliza shule sisi wadogo kama miaka 16 hivi.
Hiyo shule gani sasa? A level, O level au shule ya msingi?
Ndio hiyo wanasema A level.
A level. Advanced.
Eh.
Ah, okay.
Miaka 16?
Zamani. Eh. Takutania bwana Olevo. Olevo hii muda si 2000 na ngapi huko.
Mwaka gani huu?
Nimeshasahau sababu mi masuala ya shule mi sifuri. Kitambo, yani hata mwaka wenyewe sikumbuki.
Unatamani kuwa kwenye lebo ya Rayvanny siku moja, Next Level Music?
If God wish.
No, yani ndo sasa kama sasa hivi Rayvanny anakuangalia, amekuona una kitu. Though sasa sijui hapo itakuwaje, ukakae pale kama nani? Maana ukiimba kuna muda unakaa kama bosi sasa.
Mimi nachokitamani kiukweli sio kwenda kukaa kwenye lebo ya Rayvanny. Ila nachokitamani ni fans kunipa sikio na nafasi basi.
Sasa yani unaona, naona kama itakuwa ngumu kwa sababu una sound kama Rayvanny. Ha, hakuna namna unaweza ukatwist labda uimbe kama Destiny mwenyewe.
Mi ndo Destiny.
Yeah. I don't know how to put it out there. Yani uwe kama Destiny, I don't know. Lakini una sound sasa kama Rayvanny. Sasa nashindwa kuliweka vizuri hili swala nikwambie uweje uweje.
Yaani hivyo nilivyo ndivyo nilivyo. Kwa sababu mimi hata nikisema sasa hivi nijitafute niimbe vingine sitokuwa huyo mtu.
Una uhakika tukirudi project zako za nyuma, wewe umeanza kuimba kabla Rayvanny hajatoka na Kwetu?
Nafikiri, lakini sasa sikuwaga sitoi nyimbo. Si unajua unaimba wajitafuta kwa studio unahangaika huku. Yeah.
Ulikuwa unaimba kama hivi?
Mimi nilikuwa na kinyimbo changu fulani hivi nakumbuka mwaka gani sijui ule. Rayvanny ndo anatoka sijui. Tena nakumbuka hadi nilimtumiaga. Kitambo, kitambo.
Kwa nini ulimtumia? Ulikuwa unaona una sound kama yeye?
Eh? No, yani nilikuwa naona unajua mimi napenda kwanza mtu anaimba vizuri eh? Sawa. Alafu niliona mimi na yeye tuna kitu ambacho naweza nikamtumia nikamwambia blaza, hebu sikiliza hichi. Nakumbuka alinijibu unaimba vizuri sana ila tafuta studio nzuri ambayo utarekodi vizuri. Ni zamani, zamani sana yani.
Kwa ukasema ili umkomeshe uanze kupita kwenye njia zake.
Sikusema nimkomeshe. Mimi unajua yani hata kama mfano hata ukisikiza waandishi wangu eh.
No, yani unajua one thing about you.
Sio mtu
Sijui vile vimaneno vya Rayvanny kwenye nyimbo zake. Ndio hivyo hivyo unavyoviandika wewe.
sasa.
I wish I could play some songs here watu wasikie unavo sound, lakini sasa kwa sababu ya copyright itanishinda. Lakini yo, this man, I don't know. Producer wako ni nani?
Mimi kuna Dad Final, kuna Mlamo on the Beat. Mlamo ashafanya na Rayvanny nyimbo. Maproducer zangu hapo wengi wakina D Black Sound, kawaida tu,
Na producers wako hawakwambii hiki tunachokwambia sisi kwamba una sound kama Rayvanny au ndo tobo la kutokea?
licha ya kuwa watu watasema ni tobo la kutokea kama unavyosema, lakini wanajisikia vizuri kufanya kazi na mtu ambaye ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Yes, kwamba najua producer maproducer ni wavivu, yaani ni wavivu nisikwambie, lakini wanapenda kukutana na mtu ambaye ana talent, ambaye anaweza kufanya kitu kwa ukubwa ambao wao watakuwa proud na hicho kitu, kwamba akitengeneza atajisifia, mimi bana nimetengeneza ngoma fulani sasa hivi inaiti, umesikia?
Okay.
So mimi siwazi kwamba eti si namwiga Rayvanny si nini, no, mimi ni mimi kama wakina nani wale wakina Mapopopopo wakina nani Mavokali wamejitafuta wamejipata, watu wamesema wanaimba kama Diamond.
Mavokali. Kwa nini mbona tumeenda kwa Mavokali kwamba?
Not Mavokali tu, hata Harmonize, umeelewa, hata Nandy alikuwa Ruby, umeelewa?
Hivyo.
Yes, lakini sasa huwezi kutetea kwa yani sauti yangu kwa hoja hizo, sawa, ila hiyo sauti yangu ni yangu, ndio maana unaisikia naimba. Ingekuwa sio yangu ningeshindwa hata kuimba sasa hivi.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata tukikupa time labda miaka 10 mbele utaimba hivi hivi unavyoimba?
Zaidi sana nitakuwa nimeimprove zaidi, kwa sababu kiasi ukitaka kuendelea miaka 10 ijayo nikiwa naimba hivi hivi nitakuonekana kweli sikui.
Ah, namaanisha utakuwa unaimba una sound kama Rayvanny.
Yes, ni saundi yangu, yaani ni saundi yangu, wala sio kitu ambacho kinafosiwa.
Unatamani kufanya collab siku moja na Rayvanny?
Tena ni baraka. Na naliwaza sema siku moja mimi nikipiga mwamba wangu ukapasuka pale nikapata dini langu, si Rayvanny ni mtu naye mmoja hapo kufanya naye kazi.
Utamchukua kwenye apart from Rayvanny?
Waliobaki wote, yani wote, yani Simba, Alikiba, si nani, wote, yani mimi sichague sababu Wote nawakubali, wanafanya vizuri, wana muziki mzuri.
Harmonize. Sorry to ask, ushawahi kufanya show yoyote kwa kutumia hiyo vocal yako, kwa maana ya mnasema Rayvanny atakuwepo, wewe ndio unaenda pale una perform, afu unakula hela yako kiudanganyifu?
No. No, sijawahi kufanya huo uhuni.
Hakuna mtu amewahi kukufuata kukwambia hivyo?
Of course watu wanani nani wanajaribu kunishawishi nifanye hivyo, lakini sio njia nzuri kwa sababu yule ni business ya kwake. Alafu unapoenda tena nafu tunafanana vile sauti nini nini. Naweza nikaimba nyimbo za Rayvanny, nikasema nikae wiki nzima naimba nyimbo za Rayvanny kitandani hapo, nikiamka chooni naimba, nikienda barabarani naimba. Naweza nikaziperform zote. Lakini sio njia nzuri ya kusema mimi ndo nitokee. Njia nzuri ya kutokea ni kupambana kwenye hii sound yangu, nitoe vitu vyangu. Rayvanny mtamsikia na vitu vyake, ana 5 for you inakuja. Kwa hiyo usiwaze, mimi ni mmoja mshabiki wake kabisa. Ukiangalia hata kwenye Instagram yangu mpya ambayo zamani ilipotea, nikapata nyingine, nikafanya nyingine. Nimemfollow yeye tu. Kwa sababu Nimemfollow yeye tu kwa sababu ni mtu ambaye pia namkubali.
Au umemfollow Rayvanny? Okay.
Unajua mtu akikwambia unafanana fulani, hebu mchunguze fulani ana nini?
Hujawahi kufikiria siku moja hauna pesa unasema au niende tu pale ni perform surprise nasikika sauti tu sionekane?
No.
Nichukue hela kidanganyifu.
Hapana, mimi kwa njia yote ya udanganyifu siko tayari kufanya hiyo kazi.
Oh, yeah?
Eh.
Kama sasa hivi wadau wa muziki wanakusikiliza ambao pengine nita play ngoma yako moja au mbili ili watu wakusikie, nikisema unaimba kama Rayvanny wanielewe. Mtu akivutiwa na wewe kama anataka kufanya biashara na wewe anaweza kuja kuwekeza kwako au una management? Ni nini ambacho kinaendelea kwenye career yako?
Kwenye career yangu mimi nafasi iko wazi kwa mtu yeyote ambaye anataka kufanya kazi na mimi. Nafasi iko wazi, ili mradi tu uwe serious na ujue nini kinakuleta kwangu.
Okay.
Yes. Kama umeona kipaji changu, basi njoo tufanye kwenye kipaji changu. Kama umeona sura yangu nzuri, acha tufanye kwenye sura. Kama umeona kwenye miguu, tufanye kwenye miguu. Yaani ni hivyo, lakini kama unakuja kwangu uje unaelewa kitu gani tunaenda kukifanya.
Na sasa hivi umeshaanza kutoa project zako ambazo unasikika same way na Rayvanny. Nataka kujua ukikutana na sijui niiwekaje hii, ukikutana na watu ambao wamewahi kufanya kazi na Rayvanny, ambao pengine waliacha kufanya naye kazi au walizinguana naye, unaweza kufanya nao kazi? Let's say Gachi B.
Sibagui yeyote yule, hata Zesti mimi kwangu pia Zesti ni mtu ambaye pia yani kama amenilea pia kwenye mziki. Mpaka yani hata ile kujipata yani kuona sasa naweza nikaimba hata mtu akasikiza nyimbo zangu. Zesti amechangia.
Na yeye alikuwa anakuambia nini?
Ambia kaza buti. Kaza buti, pambana, utafika unapoenda.
Kipi kinakuvutia kingine kwa Rayvanny apart from music? Unavutiwa na lifestyle yake kutoka kwa Paula, Faima na nini? Na wewe unatamani uwe wa namna hiyo?
Kwanza nataka kuambia kitu, Rayvanny sio mzurulaji kwa mademu. Sijui ile umeona hata ile Paula Faima ile ilikuwa tu just kama mistake fulani. Lakini ukiangalia kwenye relation yake tangia ameanza, ameingia WCB, amekaa, ameiti, amechukua matuzo nini.
Mbona una taarifa nyingi sana za Rayvanny? It means unamfuatilia ni kwa ukaribu sana.
Ndio maana nimemfollow, lakini licha ya kumfollow napenda tabia yake, hana tabia mbaya. Kwamba eti leo ana demu huyu, kesho yule, mara kamlilia yule, kamwacha huyu, kamtia mimba yule, no. Yuko na Faima, alifanya mistake akaingia, ni kawaida binadamu. Akaingia huko katoka, akarudi kwa mke wake.
So unatamani kuwa material ya Rayvanny kwenye muziki huu?
Yeah, picha nzuri inaigwa.
Okay. Unaweza ukaniperformia wimbo mmoja wa kwako? Wa kwako sio wa Rayvanny. Mtawezana kwenye hizo nini? Sijui mnaziita.
Ua zuri lapendeza. Sauti. Ua zuri lapendeza. Ua zuri lapendeza. Nikilitazama linamelemeta. Ua zuri lapendeza. Wametua ndege, nimetua na mimi.
Bora niwe bwege ila nikuchume mimi, nikupandishe ndege ukatambe Uarabuni, nikuvishe tenge unukie marashi ya Zanzibari. Figa yako namba 8, ulivyo mzuri mwana wane, utasababisha nipigane, nirushe ngumi kavandame, kokoriko koko, takesha lindondondo, sirudi singong'ongo, kisiki mpingongo, ae, ae. Shemeji yenu ae, ae, ae. Shemeji yenu ae, mumemwona shemeji yenu, mumemwona shemeji yenu, ajui kupika huyu nampikia.
Okay, wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii? Kwa maana mtu anataka aone kazi zako huko YouTube, anataka kujue vizuri bana, huyu ni nani Destin?
Mimi napatikana kama Destiny_TZ Instagram, TikTok @Destiny tz hivyo hivyo. Niko TikTok na Instagram.
Ongea na RAYVANNY kitu kimoja.
RAYVANNY namshukuru kwanza kwa uwepo wake pia. Maana anasababisha saizi niko hapa, watu wanajaji kuhusu mimi kwa sababu yake. Hiyo pia ni shukrani, niwe na moyo wa shukrani kwa sababu hajanitendea kitu, ila kuna kitu kinafanyika kwa sababu yake. Sijui nimekuta kwa nimeongea sahihi.
Unajaribu kwa motivation speaker?
No. Cha msingi kwamba mimi namkubali na mheshimu, najua anajua hilo. Yes.
Mimi nikushukuru kwa time yako bro. Keep grinding mpaka tufikie point ya msingi. Asante pia kwa gita. Safi sana. Anyways, umemsikiliza Destin, lakini mtaani wanamuita mdogo wa RAYVANNY, sijui RAYVANNY Junior, I don't know, lakini mimi namtambua kama Destin. Ila wewe mwenyewe umemsikiliza akiimba live hapa na baadhi ya ngoma zake, I hope utazisikiliza ukipita kwenye YouTube channel yake. Unaweza kujudge kwa vile ambavyo wewe unaona. Drop your comment there and tutakutana huko huko kwenye comment. Ila mimi I don't know. Nimemsikia Destin, sijui wewe umemsikia nani. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera my brother Lanka Ting, and kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, we good. God bless you guys.